La panya na mkate. Wale panya afadhali wa nini wasife awakuze. Kwa hiyo akili ya Red Pen nafikiri mjibu kihikma hapo. Kwa hivyo Red Pen, ndugu yangu, panya huzibwa kwenye tundu na kipande cha papayu bivu. Kwa hivyo nafikiri kama ni Mswahili utaelewa hilo jibu lake. Pili, mimi niko kwa masala ya Wetangula.
No, two questions. Only two questions.
Masala ya Wetangula, wanaotushangaza sisi katika nchi hii ni wabunge, ambapo kuwa wabunge wa Kenya tuna wabunge ambao ni wasomi, wabunge ambao tuko ambao ni mawakili, madaktari, lakini ulafi uliojaa ndani ya bunge ni mwingi mno.
Unataka kuchangia?
Yaani mnataka kuniambia wale mawakili wote ambao wako pale ndani ya bunge walikuwa hawajui kama wabunge wa UDA ni wachache? Hawajui kule seneti wa maseneta ni wachache wa UDA. Sasa hii ni karata inachezwa kulingana na ile kauli rais aliyoitoa broad based government, kwamba leo angalieni kama Ichung'wah alikuwa Ruto anamtoa kihikma kwamba ile kazi aliyotuma ya kumtoa Gachagua ashaifanya. Sasa Ichung'wah kaibana fanya nini? Na kazi aliyotumwa Ichung'wah ya kumtoa Gachagua ashaifanya. Sasa Ichung'wah atoke nje awekwe mwingine. Si tu hawawezi kumtoa Wetangula, hawawezi, kwa sababu Wetangula ni pasa mpas and parcel ya nini, ya UDA, unless Wetangula ajiuzulu kwa kinara wa chama chake, na Wetangula amekataa. Kwa hivyo hata Ruto akamtoa Wetangula, ndio Ruto anajichimbia kaburi, hawezi, kwa sababu plani zote ni rais wa nchi aliyofanya, si mahakama, ni Ruto, kwamba aliwatumia kina Ichung'wah kwa kazi ilikokuwa iwetaka waifanye na washaifanya. Sasa Wetangula vile ataka pale hawezi kaa. Kwa hivyo Ruto niliwaambia, anakutumia, ukishafanya kazi yake anakwambia wewe kaa kando. Kwa mfano kama Aisha Jumwa, Aisha Jumwa alizunguka Kenya nzima akamwimba nani? Ruto, mpaka watu akamwita mama viuno. Kisha ikawaje? Akateremshwa daraja akaja mpaka nini kwa bodi. Kwa hivyo hata Aisha Jumwa anajua Ruto ni mtu wa kutumia mtu, na siasa hii ndio Ruto itamtoa katika uongozi wa hakuna mtu.
Summarize, summarize mheshimiwa.
Nikimalizia ndugu yangu Chaka, mimi Chaka namwambia Chaka leo hapa, na ndugu yangu Garani akiwa hapa, namwambia Garani, wewe weka Simba wepa kabisa la kumpokea Mheshimiwa Raila Odinga Jumapili airport.
Malizia, malizia.
Tena kama huna fedha za gari taxi, Garani nitakupatia mimi taxi Garani uende ukampokea Raila.